Tuelekee Busia ambapo huku mtihani wa kitaifa wa KCSE ukiendelea kote nchini, viongozi wa muungano kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT na KUPPET katika kaunti ya Busia wamekashifu vikali visa vya udanganyifu katika mitihani hiyo ambavyo vimeripotiwa maeneo mengi humo nchini, wale wanataja kama kuathiri udhabiti wa elimu. Mwandishi wetu Robert Malala na taarifa hiyo.
Katibu mkuu wa chama cha KUPPET kaunti ya Busia Moffat Okisai na mwenzake wa KNUT kaunti ya Busia ambaye pia ni mwenyekiti wa tawi la Busia Justin Majale wamewasuta baadhi ya walimu katika kaunti zingine nchini ambao wanajihusisha na udanganyifu kwenye mitihani ya kitaifa, huku wakisema kuwa wanaathiri hatima ya elimu ya wanafunzi.
Pia tunataka kukashifu those people who are involved in exam malpractices and irregularities. Tunaweza kuangamiza nchi yetu kwa ku compromise quality ya education. Tipo wa Kisumu Girls amekuwa arrested jana, kulikuwa kuna visa kule Kericho, lakini Busia we produce our own honest and sincere results.
Wizi wa mitihani tunaona ipo katika maeneo mengine ambayo si Busia County, na mimi ninataka kusema kwamba heko kwa kazi mzuri kwa walimu wa Busia County kwa ile kazi ambayo wanajua kwamba sisi tunataka alama zile ambazo ni haki, alama ambazo hazina ukora, lakini hao wengine wa kaunti zingine wanataka kuleta alama zile zina ukora na zile ambazo hazina haki. Na sisi kama viongozi tunasema ya kwamba sisi tunataka alama zile ambazo zina haki, na mwanafunzi ili awe mwanafunzi ambaye amepata alama bila ukora wowote.
Wametoa changamoto kwa kila Mkenya kuhusika katika kudhibiti visa vya udanganyifu kwenye mitihani ya kitaifa.
Sisi wote nchini Kenya ya kwamba let us guard against wizi wa mitihani. Iwapo any cartel anakukujia ama amekutumia fake papers, can you report to the nearest police station? By doing so, tutakuwa tuna serve kama whistleblowers na hao cartels ambao wanauza mtihani gushi hawataendeleza tabia mbovu kama hiyo.
Wawili hao wamepongeza walimu katika kaunti ya Busia kwa kufanya vyema katika usimamizi wa mitihani hiyo na kuelezea matumaini yao kuwa kaunti ya Busia itatia fora.
Mimi ni kuwatakia tu kila laheri walimu wale ambao wanaendelea na mitihani katika shule za sekondari, na mbali na hapo pia nataka kuwashukuru walimu wote kaunti ya Busia wale ambao walisimamia mitihani katika kiwango cha shule ya msingi na grade 3 na grade 6. Nataka kusema kwamba walifanya kazi mzuri na hatukukuwa na kisa chochote cha uwizi, na tunasema kwamba heko kwa kazi yenu mzuri, Mungu awabariki, na ninajua kwamba matokeo yatatokea mazuri kwa vile walifanya kazi ile ambayo walistahili kufanya kama walimu.
We want to wish our candidates all the best, manake walimu wetu wamewatayarisha vilivyo.
Wakati huo huo, wamewataka wazazi kuwalinda watoto wao wakati huu wa msimu wa likizo ndefu ili kujiepusha na madhara yoyote kabla ya muhula ujao.
Na tunawatakia kwamba wazazi pale walipo walinde wanao wanazaa watoto wao, ili inapofika siku ya kufungua watoto wao wasije shuleni kama wako mjamzito, waje kama vile walivyokuwa kwa shule.
Katika mtihani huo KCSE, kaunti ya Busia ina jumla ya watahiniwa 20,000. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.